69 Media exclusive update.
Gisi unavyosema, naitwa Arsene Buchuti, niko naibu president wanahabari wa michezo Burundi.
Ndiyo.
Pia nimekuwa mhusika na marketing kwenye Basketball Federation.
Ndiyo.
Na hivi niko mkurugenzi wa Radio Iteka FM na msemaji wa Vital'O Only.
Karibu Tanzania kwanza.
Asante sana, nimeshakaribia.
Takuwa mchoyo kama sija kukaribisha nyumbani.
Mimi nataka nipeleke kula biliani hapa, sijui pale Shishi Food.
We, shamba Ijumaa kuna biriani
Nimeshafurahia na Shishi Food pale.
tayari.
Na mapokezi mazuri ya Kariakoo.
Sawa, tunauzungumzia mchezo wenu dhidi ya Young Africa. Tunafahamu siku zimekwisha isha na kesho saa 10 tu tunaenda kuangazia namna gani ambavyo Vital'O mmejipanga, namna gani Young Africa wataingia kuwakabili. Tunawafahamu lakini Young Africa pia tunawafahamu. Kwa mtazamo wako unavyouangalia mchezo wenu huu, pengine labda mmejipanga vipi na mna matumaini nao upi?
Asante sana kwa swali mnaniuliza. Naweza sema sisi tumejipanga vizuri sana, wachezaji wote wako vizuri sana. Tumeshafanya training uwanja wa KMC Mwenge, tukafanya na training Chamazi. Leo wachezaji tunataka wafanye ka warm up kadogo na swimming pool, wakuwe relax.
Wakae sawa kiakili ama?
Tumeshamaliza mchezo, sisi ni tulishampiga Young Africans, wao wanahofia, sisi tuko vizuri sana. Ndio maana nimeambia wafans wa Yanga kama mtu iko na pressure asije uwanjani. Ndio maana nimeshaleta DJ kutoka Sweden apige mziki kwa sherehe nikimaliza kufunga Young Africans. Mimi narudia Burundi, nimeshakatisha tiketi pale Sinapia Agents Travel kwa mtu Murundi anaitwa Isao.
Sawa.
Narudia nyumbani kwanza kuangalia familia siku ya tatu.
Ndio.
Narudia Friday kwanza kumalizana na timu ya Young Africans.
Sawa, umesema tayari mmeshamaliza mazoezi, kikosi sasa hivi mnakipa mazoezi mepesi mepesi kwa ajili kikae sawa, yani kirelax.
Yes.
Unategemea kasi ya Young Africa hii waliokuwa nayo tena, wenyewe wanakuambia wanakuwa imara zaidi katika michezo ya kimataifa. Unahisi ni sahihi kwenu kuridhika mapema hivi?
Sisi tunakubali Mungu na tunakubali Biblia. Dawidi amepiga Goliath. Monaco imepiga Barcelona 3-0.
Eh?
Na Yanga itapigwa 3-0 na Vital'O.
Tatu.
Sisi wafans wa Yanga wataingia uwanjani wana mavazi ya Yanga. Watatoka lakini wako na kadi ya membership ya Vital'O. Kesho na waahidi watahama timu.
Watahama timu, yani mashabiki wa Yanga watahamia Vital'O.
Tutawaambia Tanzania bakieni mko wa fans wa Yanga, lakini Burundi mnakuwa fans wa na Afrika wa Vital'O Football Club.
Wenyewe wamezoea kusema pale Azam Complex wamesimika kuna mnara wao yani 5G. Mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya kama sikosei ni Asas Djibouti, ambapo wao walikaribishwa pale na wakala tano. Vipi kwenu nyinyi, mjasikia lolote kuhusiana na historia yao hiyo?
Sisi kihistoria kwanza, Burundi iko mbele ya hizo nchi kama Tanzania, Djibouti, Kenya. Mwaka 1994 tumecheza final ya shirikisho la Afrika ya under 20. Mwaka 1995 Burundi imecheza World Cup ya under 20 kule Qatar na Spain, wachezaji kama wakina Hergera, Raul Gonzalez Blanco.
Ndio.
Tumeshacheza 2014 CHAN. Tumeshacheza AFCON mwaka 2019. Unaona hiyo yote ni rekodi ya football ya Burundi. Kichenye Tanzania wanatushinda, tunakubali kwamba wanatushinda uwekezaji na sisi tunawashinda nini? Vipaji. Wachezaji wengi wa Burundi walitamba hapa, wakina Arta, wakina Arta Rakaza, wakina Tambwe Hamisi, Ngama Emmanuel, wakina Nonda Shabani huyu amepitia Burundi, sijui kama mnajua yule mchezaji wa Mkongo.
Walivyowapita nyinyi Vital'O ni vipaji tu.
Wachezaji kama Tambwe Hamisi, Emery Nimbona Kadogo, ni wengi wametamba hapa, wakina Vladimir Niyonkuru wa Namungo, Cedric Kaze kocha, Antibiotics, Saido Ntibazonkiza, Erasto Nyoni.
Wote hao.
Sasa ukitaka kujua Vital'O njo nini, sijawahi kuona mzee kwenye comment ya YouTube anaiponda Vital'O.
Hujawahi kuona?
Mzee kuanzia miaka 30 na 40 kupanda, kwa upande wa mashabiki sijawahi muona mzee wa miaka 50, 60, 70, 90 iko na dharau Vital'O.
Yaani kwa upande wa mashabiki ama upande wa wachezaji? Akaiponda? Ndio.
Lakini wenye wanadharau Vital'O ni vijana kama Ally Kamwe, vijana.
Ally Kamwe akasema akasikia shombo zako ndo maana yeye kaamua aongee bwana.
Sasa Ally Kamwe hajaoa, yule ni mdogo wangu, lakini ameniita kijana. Mimi niko na mtoto wa miaka 7, nimefanya wedding 2017. Sasa tunaweza sema Au akina Ally Kamwe vijana wa umri wenye iko under 30, under 40 ndio wanasema kwamba Vital'O timu mbovu, lakini wakina Suleiman Mtola, wakina wakubwa
Juma Mgunda.
Wanajua Vital'O
Unawajua kumbe kina
Wende waulize wakina Mrisho Ngassa, wakina Simon Msuva, wakina Ulimwengu Samatta, waulize Vital'O, wakisema ni timu mbovu, mimi naitika.
Kwa hiyo Ally Kamwe yeye kwanza hajaoa, pili hawezi kukufikia.
Mimi nilikuwa ofisa habari 2015 mbele ya Manara, mbele ya Ally Kamwe, alikuwa shuleni.
Bado mtoto mdogo kabisa.
Kweli, lakini Manara kule Burundi tunamkubali. Lakini nakubali kazi ya Ahmed Ali wa Simba na Ally Kamwe. Wanafanya kazi nzuri kwa kusongesha football ya Tanzania mbele.
Sawa.
69 Media exclusive update.